Hii inaitwa ukiona hana maana kwako, hana faida, hawezi kukusaidia chochote, mpunguze. Ndio kitu ambacho kinaendelea Instagram kwa baadhi ya mastaa. Tunaona sasa hivi mastaa wakiunfollowiana na wengine hata kublokiana. Mara baada ya kupata taarifa kwamba Kajala amemfollow tena Harmonize alikuwa mpenzi wake, ni mara baada ya kumblock kwa lile vuguvugu ambalo lilitokeaga. Sasa lingine ni kwamba Kajala amemunfollow Rayvanny ambaye alikuwa amemfollow, na hata tukawa tunaona video clip Kajala akiwa anajisnap nyimbo za Rayvanny. Sasa kwa sasa hivi mastaa hao wameunfollowiana, yani Kajala amemunfollow Rayvanny, the same pia Rayvanny amemunfollow Kajala, lakini pia Rayvanny hajamunfollow tu Kajala, pia amemunfollow na mtoto wake yani Paula, na pia Paula amemunfollow Rayvanny. So haya ni mambo ambayo yanazidi kuendelea Instagram saa hii, watu wakiunfollowiana, wale ambao walikuwa kila mtu kamfollow mwenzake na wakisupport kazi ama wakisupport, kila mtu akimsupport mwenzake kwa namna ambayo yeye anaiona inafaa. But this time unfollow zinazidi kuendelea na block zinazidi kuendelea, huku baadhi ya watu wakiunganisha dot kwamba huenda Kajala na Harmonize wamerudiana kweli, ndio maana Kajala ameweza kumunfollow Rayvanny, kwa sababu tunafahamu utofauti uliokuwepo kati ya Harmonize na Rayvanny. Na vipi kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula ambaye walikuwa wana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu nao pia kila mtu amemunfollow mwenzake. Yote kwa yote, kaa karibu na platform zetu za Instagram, Facebook na Twitter ili tuweze kukupa habari kwa kila ambacho kitazidi kuendelea kwenye hizi unfollow ambazo zinazidi kuendelea kwenye Instagram. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.